Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
E bana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha day after day. E bana, moja kati ya story ambayo imemake headline ni story ambayo inamhusisha ambaye alikuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye anafahamika kwa jina la Tundu Antipas Lissu. E bana, tunafahamu kwamba Tundu Lissu ameshindwa tena kwa mara nyingine katika kiti cha urais, na kwa sasa tunafahamu kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ndiye ambaye anaongoza nchi ya Tanzania, lakini tunafahamu kwamba Tundu Lissu tayari ameshaondoka Tanzania. Ni moja kati ya vitu ambavyo yawezekana ulikuwa hauvifahamu kwamba Tundu Lissu tayari ameshaelekea Ubelgiji, lakini kuna story kibao ambazo ameziacha. E bana, moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti na moja kati ya vitu ambavyo vinaongeleka sana mtandaoni, anaambiwa Tundu Lissu umeamua kukimbia nchi yako kama mkimbizi, lakini pia watu wengi wamesema ukiwa kati ya mmoja wa viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo unaondoka kwenda nchi za nje, vipi kuhusu vikao vya ndani pamoja na discussion mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanyika? Hauoni kama utakuwa umeitelekeza nchi yako, lakini pia hauoni kama utakuwa umewatelekeza fan base? Nazungumzia pia watu wote ambao wanakuappreciate, lakini pia utakuwa umekitelekeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. E bana, hayo ni maneno na maswali ya baadhi ya watu ambao bana wanamkubali sana Tundu Antipas Lissu. Lakini moja kati ya majibu yake amesema kwamba anakwenda Ubelgiji kama nchi ambayo anapendelea sana kwenda. E bana, lakini kitu kingine ambacho nimekinoti kutoka kwenye majibu yake ni kwamba Tundu Lissu mgonjwa, so na madaktari wake wengi wapo nje. Kitu ambacho anatakiwa kukifanya muda huu ni kwenda kuonana na madaktari wake kwa ajili ya kuendelea kumpatia matibabu. Lakini kitu kingine ni kwamba anakwenda kuongelea issue mbalimbali ambazo zimehappen hapa kwetu Tanzania katika mambo mbalimbali ya uchaguzi. Japokuwa ameshindwa, lakini anaamini one day kila kitu kitakuwa fresh. So anachosema ni kuambia tu watu wasiwe na wasiwasi kama vitu vingi ambavyo vinaendelea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi ataendelea kushiriki kupitia mitandao bana. Lakini pia amesema watakuwa wanawasiliana kwa njia ya simu. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia tayari ameshaviandaa katika uongozi kuanzia chini mpaka juu. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, kama una chochote ambacho ungependa pia kumshauri Tundu Antipas Lissu aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu vitu kadhaa ambavyo hautakiwi kupitwa. Issue ya kwanza, kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli yetu ya Shafii TV Online official YouTube channel namba 1 East Africa, ambayo inakuletea habari zote za michezo, siasa pamoja na burudani. Bonyeza subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video hii, kisha turn on notification. Nazungumzia utabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification. Nazungumzia kila taarifa za video zote ambazo zina make headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Lakini pia hautopitwa na mastori ya town, updates za ngoma mpya, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Lakini big shout out kwa wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Shout out zingine ziwaendee wote ambao tayari mmesha subscribe, wote ambao mna like, kushare pamoja na kucomment video zetu, kozi mnakuwa mmeshow love na mmekuwa mmetisha kinoma noma. E bana, mimi na sign out muda huu, lakini Usisahau kuwashtua ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao wanapenda burudani pamoja na update zote za siasa, waingie YouTube na watatupata kozi, tuko live this time around. Na wao pia wakumbushe kusubscribe ili wasipitwe na mastori ya town pamoja na updates zote ambazo zina make headline. So mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, bye bye na hivyo yani.